Milioni 35 na 18,000.
Hiyo ni iliongezeka.
Hiyo variation ni ongezeko.
Ili ongezeko.
Gharama halisi ilipaswa kuwa haikuwa, gharama halisi ilikuwa ni milioni 20.
Naomba nijiridhishe.
Jiridhishe. Nitajie tu gharama za vitu vilivyoongezeka. Leta hizo document ziko ngapi? RBC. Hebu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa nimeweka katika blocks.
Ndio.
Block namba 1, gharama iliyoongezeka katika ujenzi katika yale makadirio ambayo tulikuwa tumekadiria ni milioni 7,714,000 na 17 kwenye ujenzi wa msingi.
Ujenzi wa kitu gani?
Gharama iliyoongezeka kwenye gharama za ujenzi za awali ambazo tulikuwa tumekadiria ambayo imepelekea sasa kuongezeka kwa gharama kufikia hiyo bilioni 1 milioni 530.
Huo msingi ulipaswa kujenga mwezi wa ngapi?
Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ni lazima ujue kwamba hizo gharama zimechangiwa pia na uzembe wa halmashauri kutojenga kwa wakati, hela zimekaa kwenye akaunti muda mrefu. Umejumuisha muda ambao mmevutana kwenye swala hili kwamba wakati hela zinaingia kwenye akaunti mfuko ulikuwa ni shilingi 19,000. Mpaka mnakuja kufanya maamuzi mfuko ni shilingi 22,000. Huo uzembe wako umeukokotoa kwenye swala.
Hapana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ah, twende. Hebu shika hii taarifa. Katika hii miradi tulionayo sisi kwenye ngazi ya mkoa tuna timu ya ufuatiliaji inayofuatilia kuhakiki miradi mradi kwa mradi. Mradi wa elimu, watu wa elimu wenyewe wanaenda kufanya uhakiki wao pia. Miradi ya afya, watu wetu wa afya kwenye regional secretariat wanaenda kufanya ufuatiliaji wao. Sasa timu ya ufuatiliaji wa miradi ya elimu kwenye mkoa ulikuja kwenye shule hii ya wasichana ambao ni Njombe Girls. Shule hii imepewa shilingi bilioni 4. Timu inakuja kufanya ufuatiliaji kabla ya kamati ya usalama ya mkoa kufika hapa. Sasa walitupa taarifa, tukasema hebu tuje hapa tujiridhishe. Sasa naomba usome taarifa ya ufuatiliaji mlicho kibaini.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Taarifa ya ufuatiliaji wa maendeleo ya ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana mkoa wa Njombe tarehe 18 mwezi wa 3 2024. Utangulizi. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa sehemu ya elimu na mafunzo ya ufundi ina jukumu la kusimamia utekelezaji wa mtaala wa elimu ngazi ya mkoa na kuhakikisha wanafunzi wanajifunza katika mazingira tulivu na salama. Aidha, sehemu ya elimu inayo jukumu la kusimamia na kushauri kwa masuala ya miundombinu ya kutolea elimu katika mkoa. Hali halisi ya maendeleo ya ujenzi katika shule ya wasichana ya mkoa. Timu ya ufuatiliaji ya utekelezaji wa vigezo vya upimaji KPI sehemu ya elimu ilifanya ziara ya ufuatiliaji wa maendeleo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika shule ya wasichana ya mkoa Njombe Girls tarehe 18 mwezi Machi 2024 kwa lengo la kutekeleza vigezo vya upimaji namba 4 katika maazimio 19 ya maafisa elimu wa mikoa yote Tanzania, kwa maana ya kwamba kila afisa elimu wa mkoa ahakikishe ujenzi wa miundombinu ya elimu inakamilika kwa muda uliopangwa na kwa kuzingatia ubora wa thamani ya fedha. Katika ufuatiliaji huo, timu ilibaini mambo yafuatayo kwa knowledge yetu walimu. Moja, madarasa. Miundombinu ya madarasa 22 iliyojengwa ipo katika hatua ya umaliziaji. Baadhi ya madarasa yanatumika na wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha tatu kwa mwaka 2024. Katika miundombinu hiyo, mapungufu yaliyobainika ni kama ifuatavyo. Moja, baadhi ya mbao za madarasa hazina ubora wa kuridhisha kwa maana ya blackboard. Mbili, milango ya madarasa inafungukia ndani, hii ni kinyume na taratibu za majengo ya elimu. Tatu, milango imefungwa kwa screws za kufungia dari na hivyo haina uimara. Nne, earth rods kwa ajili ya kusaidia umeme usiohitajika kwenda ardhini hazijafungwa kwenye madarasa yote. Eneo la vyoo vya madarasani. Miundombinu ya vyoo vya madarasani ipo hatua ya ukamilishaji, japo kuna mapungufu makubwa ambayo husababisha wanafunzi kupata huduma hiyo kwa kusubiriana. Ni matundu mawili tu yanayotumika pale. Katika eneo hili milango ya upande mmoja wa vyoo haijapachikwa kabisa kama ilivyoonekana. Mfumo wa maji safi kwa baadhi ya matundu ya vyoo haujafungwa. Vyoo vya walimu. Miundombinu ya vyoo vya walimu ipo hatua ya ukamilishaji. Mfumo wa maji haujawekwa, hivyo kufanya walimu kwenda umbali mrefu wanapohitaji huduma ya choo.
Wanalazimika kurudi majumbani kwao na kuacha vipindi. 4. Viti na meza. Jumla ya viti na meza 880 zilizotarajiwa kuwa kwenye miundombinu ya madarasa yaliyokamilika hazijakamilika kwa 100%, kwani idadi ya viti vilivyopo ni 176 kati ya 880. Meza zilizopo ni 216 kati ya 880. Aidha, ilibainika kuwa meza 14 na viti 137 kuwa vibovu na vimerejeshwa kwa fundi aliyefanya kazi hiyo. Jengo la utawala lililopita kule vile. Jengo la utawala lipo katika hatua ya umaliziaji isipokuwa kuna upungufu wa marumaru, kutokuwepo kwa mfumo wa umeme na mfumo wa maji katika jengo lile. Nyumba za walimu. Miundombinu ya nyumba za walimu ipo katika hatua ya ukamilishaji isipokuwa ina upungufu mkubwa kama vile milango yote kufungwa na screws za kufungia dari, hivyo sio imara. Nyumba hazina vikata umeme kwa maana circuit breaker, nyumba zote zile. Nyumba zote hazina earth. Mfumo wa maji kwenye masinki ya vyoo haujakamilika. Upakaji wa rangi ya kuzingatia usafi wa milango na baadhi ya nyumba hazijakamilika ufungaji wa madirisha na kuweka mifuniko ya mashimo ya maji taka. Eneo la mabweni. Miundombinu ya mabweni imekamilika. Miundombinu ya mabweni iliyokamilika ni bweni moja tu kati ya mabweni 9. Mabweni manne yapo hatua ya umaliziaji, haya manne. Bweni moja hatua ya upauaji liko nyuma pale. Bweni moja lipo hatua ya ukuta, hili hapa. Bweni moja lipo hatua ya lenta au bimu, lipo katikati hapo. Na bweni moja lipo hatua ya msingi ambalo ndio hili hapa. Jumla inakuwa ni mabweni 9. Lakini miundombinu yote hii tunahitaji ifikapo mwezi wa 9 mwaka huu kwa ajili ya kuchukua hatua kidato cha 5. Bwalo. Miundombinu ya bwalo ipo hatua ya ujenzi wa ukuta wa juu na maandalizi ya kufunga lenta ya pili. Nadhani tutafika pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaangalia pia. Katika eneo hili kuna mapungufu ya vifaa kama vile mirunda, kokoto, mchanga, flame, vifaa vya bomba na chuma kwa ajili ya maandalizi ya kuwezeka. Vifaa vyote hivi havipo site. Maabara. Miundombinu ya maabara ipo katika hatua ya ukamilishaji, isipokuwa bado kuna mapungufu makubwa ambayo yanasababisha wanafunzi wa masomo ya sayansi kutofanya mafunzo kwa vitendo, hali hii husababisha walimu kutofundisha kwa vitendo na kwa ufanisi. Na majengo haya yana mapungufu yafuatayo: 1. Mifumo ya gesi haipo. 2. Meza za maabara hazijakamilika. 3. Hakuna mfumo wa umeme. 4. Hakuna mfumo wa maji. Mapendekezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Baada ya timu kufanya ufuatiliaji huo, inapendekeza mambo yafuatayo. 1. Kufanyike ukaguzi wa kitaalamu kwa maeneo yote ya miundombinu kwa kushirikisha wataalamu wa fani husika. 2. Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri isaidie upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kwa miundombinu iliyosimama ili ikamilike kwa wakati. 3. Marekebisho ya miundombinu iliyopo hatua ya ukamilishaji ifanywe na mafundi ambao wamelipwa bila kukatisha kazi. 4. Mhandisi wa halmashauri aongeze usimamizi wa kazi na kuhakikisha ubora wa miundombinu ili kupata thamani halisi ya fedha, value for money. 5. Maabara zikamilishwe kwa haraka ili kutoathiri ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Na 6, miundombinu ya vyoo ikamilike haraka ili kuondoa usumbufu kwa wanafunzi na walimu.
Sasa ili si tujenge hiyo hoja kwamba wilaya ya Wanging'ombe wanaomba ziada ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 ili mradi uweze kuwa na toto ya bilioni 5 na milioni 500 kutoka bilioni 4 ya awali. Ni lazima na sisi wenyewe tufanye groundwork ya kujiridhisha kwenye maeneo ambayo miradi hii inatekelezwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, injinia wetu wa mkoa, ni vizuri ukae na timu ya wataalamu wa Wanging'ombe kwenye hiyo variation. Mimi nadhani ni vizuri sasa idara ya mkoa, idara ya uhandisi ya mkoa ikae na wataalamu wa uhandisi wa wilaya ya Wanging'ombe ambao wamefanya tathmini ya nyongeza ya bilioni 1 na milioni 500 kwenye huu mradi ili muweze kujiridhisha kama tathmini ile ina uhalisia. Kwa sababu leo hata serikali tunapoenda kwenye kulipa madeni tunaenda kuyahakiki, ni kweli umetuletea kwamba unatudai madeni ya mishahara, lakini ofisi ya mkaguzi mkuu pia inatuma, hebu nendeni mkafanye uhakiki wa hizi hela. Je, deni hili ni kweli? Sasa tuje hapa tujiridhishe pia kwenye makadirio.
Tusichukue tu karatasi tukaandika andiko tukaambatanisha, kesho timu ya TAMISEMI wakaja hapo wakakaa na wataalamu wetu wakakuta nusu ya hela hazipashi kuwepo kwenye nyongeza. Kwa hiyo mhandisi wa mkoa uje na timu yako hapa na mkae, na nadhani pia kwamba wenzetu wa vyombo wataona namna ya kuongezea pia wataalamu. Ili tukae tupitie kesi by case. Tunaposema msingi huu uliongezeka, umeongezeka milioni 8, tuone ni milioni 8 kwenye kitu gani? Ni tofali, ni mchanga, ni saruji, ni nondo, ni wire mesh, ni kuchimba, ni gharama za ufundi au ni kitu gani? Hilo tuweze kuliangalia. Lakini yapo ambayo yanapaswa yamalizike. Mathalan, unahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya earth road? Umejenga nyumba zile zimekamilika pale, kuweka earth road ni shilingi ngapi? Je, mpaka tusubirie bilioni 1 na milioni 500 ije kukamilisha earth road?